Ni aina ya pili ya fasihi andishi. Katika kipindi ambacho kwamba kilipita, tuliweza kuelezea kuhusu hadithi fupi, na leo katika kipindi hichi tutaweza kuelezea kuhusu riwaya. Asalamu alaikum, ni wakati mwingine tena ambapo kwamba tumekuja kukutana tena ili tuweze kuendeleza kazi ambayo kwamba tulikuwa tumeiwacha ya fasihi andishi. Naam, ni riwaya ambayo kwamba tunaizungumzia kwa sasa hivi, na tunaelewa kwamba ni aina ya fasihi andishi ambayo kwamba huwa ndefu na hujaza kitabu kizima. Huwa ndefu na hujaza kitabu kizima. Kwa haraka haraka tuweze kuelezea kuhusu sifa za riwaya. Huwa na wahusika wengi. Sote tunakubaliana kwa wale ambao kwamba wanasoma shule ya upili kwamba kitabu cha riwaya huwa na wahusika wengi ikilinganishwa na hadithi fupi, kwa sababu maudhui huwa ni nyingi, ambayo kwamba inatupeleka katika sehemu ya pili. Huwa ni ndefu, aghalabu huwa ni ndefu na huwaga inajaza kitabu kizima ikilinganishwa na hadithi fupi ambayo kwamba huwa inahitaji watu ama huwa inahitaji mwandishi kutunga hadithi nyingi ili kiweze kujaza kitabu kizima. Naam. Nambari ya tatu, huwa na maudhui mengi. Hapo ndani unaweza pata maudhui ya kifo, maudhui ya ndoa, maudhui ya elimu na maudhui mengine, kinyume na hadithi fupi ambayo kwamba huwa inazungumzia kuhusu maudhui moja tu ama mbili katika hadithi nzima. Mazingira huwa tofauti ikilinganishwa na hadithi fupi. Mazingira huwa ni tofauti. Unaweza pata wahusika wengine wako mahala kwingine na wahusika wengine pia wako mahala kwingine. Naam, kwa haraka haraka tuweze kuelezea kuhusu aina za riwaya. Walimu wengi hawawezi kukueleza kuhusu aina za riwaya kwa sababu huwa haitahiniwi kwenye mtihani, lakini mimi nakupatia kila kitu ili kwa uweze kuelewa kwa uelewa wako mwenyewe. Aina ya kwanza ni sahili. Sahili ni nini? Husumuliwa kirahisi na kwa uelewa unaeleweka kirahisi. Yaani ukachukua kile kitabu na unakisoma, utaweza kukisoma kiurahisi kwa kuwa kina mtiririko fulani wa urahisi ambao kwamba unakuwezesha wewe kuweza kuelewa kiurahisi. Changamano ni aina ya pili ya riwaya, na aina hii huhitaji mwanafunzi ama mwalimu ama yule ambaye kwamba anasoma kitabu kile kuweza kukisoma tena na tena, yaani kuweza kukisoma kwa kurudia rudia ama kuweza kukisoma kwa umakini zaidi na kwa uangalifu zaidi ili aweze kupata hadithi hiyo inasema nini. Kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi letu la leo ambayo kwamba lilikuwa linahusiana na riwaya. Akipenda Mwenyezi Mungu, katika kipindi ambacho kwamba kinakuja tutaweza kuelezea kuhusu tofauti iliyopo baina ya riwaya na hadithi fupi. Tunakusihi uweze kutusaidia katika kulike, kusubscribe na kushare, kwa kuwa wewe ndiyo nguvu yetu. Tusaidie ili tuweze kutembea pamoja katika safari hii. Maasalam.